Wote ambao wako nchi mbalimbali duniani. Tazama, ni wakati mwingine tena umetupa nafasi hii kuja mbele zako kwa njia ya neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu, mwalimu mwaminifu, ukatufae kwa kutufundisha, lakini masikio yetu yakakusikilize wewe, ukazijenge nafsi zetu, ukatupe ujasiri kusimama katika majira na nyakati hizi za mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Narudia tena kukusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama unatupata vizuri au kama kuna changamoto yoyote, basi tunaomba ucomment hapo. Unaweza ukaandika maoni yoyote kwa dakika hii tukiwa tunaendelea kujiweka tayari kwa ajili ya kuleta somo hili. Kama kuna changamoto yoyote, basi kwa neema ya Mungu, basi unaweza ukatuambia kifanyike nini tukiwa tunaendelea kusogea, lakini lengo letu likiwa ni jema, tunataka watu wote wapate kile ambacho Roho Mtakatifu anataka kusema nao. Haleluya. Kabla sijaenda mbele, kwanza naomba nitambulishe kwa nini niko hapa. Niko katika madhabahu ya Mwalimu Emanuel Shemdoe, ni baba yangu wa kiroho, lakini pia nipo kama mwalimu ambaye ni mbeba maono wa huduma ya Blood and Water of Jesus Bawoji Ministry. Lakini vile vile niko na timu ya wana maombi wa Prayer Marathon ambao tumeamua kuingia katika maombi ya mwezi mzima, siku 31 katika mwezi huu wa 8, na tulianza tarehe 1, lengo likiwa ni kutafuta uso wa Bwana. Na tumegundua ya kwamba tunatembea na upako wa Mungu, lakini Mungu mwenye upako hatutembei naye. Kwa hiyo katika kipindi hiki tukaona basi itafaa sana kama tukimpa Mungu nafasi ya kwanza na tukiacha ratiba zingine kwanza, ili Mungu aweze kupewa nafasi. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu niko hapa pia nikifundisha kwa ajili ya wana maombi wote, lakini nitoe wito kwamba kuna maombi ambayo ni prayer marathon ambayo yanatuongoza katika toba ya mwezi mzima tukijitakasa ili Mungu apate kutukaribia. Na neno ambalo tunasimamia ni neno linalotoka katika kitabu kile cha Isaya, kitabu kile cha Isaya 55, kitabu kile cha Isaya 55, sura ile, kitabu cha Isaya sura ile 55 mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 7. Biblia inasema ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, naye atarejea kwa Mungu wetu, naye atamsamehe. Kwa hiyo tunataka kurudi kwa Bwana baada ya kuona ya kwamba tunatembea na baraka za Mungu, lakini Mungu mwenye baraka hatuko naye. Na tumepata mafunuo haya baada ya kugundua ya kwamba ni kweli tunaomba, kuna vitu vinatokea, ni kweli miujiza inatokea, lakini unakuja kugundua kwamba tunatembea na upako ambao wakati mwingine unakuwa umelimitiwa na mazingira. Tukagundua kwamba tukitembea na Mungu kuna mazingira ambayo hatutolimitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunajua kwamba unaweza ukatumwa na Mungu lakini Mungu asiende na wewe. Tunamuona Musa alivyokuwa na wana wa Israeli. Kuna mahali Mungu alimwambia ya kwamba alimwambia Musa ya kwamba nitawapeni malaika ataenda nanyi. Musa akamwambia Mungu, kama uso wako hautaenda nasi basi usituchukue hapa. Ni kweli unaweza ukawa umeagizwa na Mungu, unaweza ukawa unafanya kazi ya Mungu lakini hautembei na Mungu. Sasa kufanya kazi ya Mungu, mtu yeyote anaweza akafanya kazi ya Mungu kwa sababu Mungu anasema wote ni watumishi wake. Sasa kama ni hivyo basi, kumbe tunataka kufanya kazi ya Mungu lakini tukiwa na Mungu mwenyewe. Na tumegundua ya kwamba unapomwacha Mungu nyuma ukatembea na upako wa Mungu, basi kuna mahali unaweza ukakwama, lakini ukitembea na Mungu mwenyewe kuna mazingira utapita na hautakwama kabisa, kwa sababu unatembea na Mungu mwenyewe. Na tunajua ya kwamba ukisoma kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 29, tunalitumia pia hilo neno Yeremia sura ya 29, ukisoma ule mstari wa 13, Yeremia sura ile ya 29 mstari ule wa 13. Yeremia 29 na mstari ule wa 13. Biblia inasema ya kwamba nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo Mungu anatuambia mtanitafuta na kuniona, lakini ni conditional, akiwa anazungumza kwamba iwapo tutamtafuta kwa moyo wetu wote. Sasa tumegundua ya kwamba asilimia kubwa ya Wakristo wa leo tumekuwa tunataka vitu vya Mungu, lakini Mungu mwenyewe hatumtaki. Kwa mantiki hiyo tumeanza kuomba tukitafuta kuvuka na Mungu. Na somo hili pia linafanana na sababu ya msingi ya sisi kuingia kwenye maombi ya siku 31. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikukaribishe katika somo letu la leo. Najua bado mnaendelea kuachilia comment zenu. Mnaachilia comment zenu kwa ajili ya kutu alert na kutuambia kwamba tuko sawa. Na kama unatupata basi comment tu fire fire, unaweza ukaweka alama ya moto. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba tuko live na unaweza ukashare na watu mbalimbali ambao wanahitaji kusikia hili neno, lakini usibague, kila mtu anahitaji kusikia hili neno. Ni neno ambalo linaenda kuganga mioyo ya watu katika mazingira na majira haya ya ukengeufu. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ambalo tutatembea nalo kwa muda wa masaa kadhaa ni somo ambalo linasema Vision Beyond Your Temptations. Vision Beyond Your Temptations. Maana yake maono zaidi ya majaribu yako. Bwana Yesu asifiwe. Maono zaidi ya majaribu yako. Maono ni nini na majaribu ni nini? Tunapozungumzia majaribu, majaribu ni hali ngumu anayopitia mwanadamu kiasi cha kumfanya. Majaribu ni hali anayopitia mwanadamu kiasi cha kumfanya awe njia panda kimaamuzi. Nitarudia. Majaribu ni hali ngumu anayopitia mwanadamu kiasi cha kumfanya awe njia panda kimaamuzi. Nikiwa namaanisha kwamba unaweza ukapita kwenye hali ngumu lakini ikawa si jaribu kwako. Lakini pale utakapofikia hatua ya kuwa na hali sintofahamu, lile ndo linakuwa jaribu. Jaribu ni ile hali ambayo inakufanya either umchague Mungu au muache Mungu. Yaani chochote ambacho kitakwenda kugusa imani yako, kitu chochote ambacho kitafikia kiwango cha kuigusa imani yako, kuitingisha imani yako, unafika hatua unatamani ufanye cha Mungu au ufate njia nyingine. Yaani ukifika kwenye njia panda, lile ndo linaitwa jaribu. Lakini kama unapita kwenye mazingira ambayo hayakufanyi uchague njia moja ama uache nyingine, bado linakuwa si jaribu. Tunajua hata Yesu naye alipita kwenye jaribu. Jaribu mojawapo ni pale Getsemane, mahali ambapo alikuwa akiomba. Kuna muda alitamani asiuendee msalaba. Kuna muda alitamani ausikilize mwili, kwa sababu alisema roho iradhi, lakini mwili udhaifu. Kwa hiyo alitamani kufanya cha Mungu, lakini kuna mazingira yalikataa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, Mungu naye, Yesu naye alipita kwenye majaribu. Kwa hiyo unapofika kwenye pointi ambayo inatingisha imani yako, unapofika kwenye mazingira ambayo unataka kumwacha Mungu wakati mwingine, au unatamani hata kutegemea akili yako kuliko kumtegemea Mungu, hilo ni jaribu. Na wote tunajua sisi kama Tanzania na dunia nzima kwa ujumla tunapita kwenye jaribu. Jaribu, narudia tena, jaribu ni hali ngumu anayopitia mwanadamu kiasi cha kumfanya awe njia panda kimaamuzi. Ni kweli tunajua katika mazingira na majira haya ya mwisho, naweza kusema ni majira ya mwisho, ni nyakati za mwisho, ni wakati ambao imefika wakati ambao imani za watu zinaanza kutikiswa, imani za watu zinaanza kujaribiwa. Watu wanafika hatua sasa wanamwacha Mungu, wanafuata njia zao. Inafika wakati watu wanamwacha Mungu, wanaanza kutegemea akili za kwao, wanategemea maarifa ya kwao. Mungu anakuwa hana tena hana nafasi ya kwanza kama vile ambavyo tulikuwa tunamtegemea. Sasa ninaweza nikasema haya nayo ni aina nyingine ya majaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nitoe tafsiri ya maono. Maono ni nini? Maono ni mafunuo au matazamio au matarajio yaliyobeba imani yenye matumaini kwa ajili ya kesho ya mtu. Maono ni nini? Maono ni mafunuo au matazamio au matarajio yaliyobeba imani yenye matumaini kwa ajili ya kesho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona majaribu ni nini? Majaribu ni hali ya mashaka, ni hali ambayo inasababisha mashaka, hali ngumu inayomweka mtu njia panda, inamweka kwenye mashaka kwamba aendelee kumsubiri Mungu au aache. Lakini pia nasemeshwa na Roho Mtakatifu kwamba hata Yohana Mbatizaji naye kuna mahali aliingia kwenye mashaka hayo, akawatuma wanafunzi wake waende wakamuulize Yesu kwamba yeye ndiye ama tumsubiri mwingine. Kwa hiyo si wewe tu unayepita kwenye majaribu. Sasa somo letu narudi sasa kuliweka sawa. Linasema maono zaidi ya majaribu yako. Maono zaidi ya majaribu yako. Kwa somo hili ni somo ambalo linakusaidia kujua kwamba unaweza ukatazama nini mbele kuliko majaribu uliyo nayo. Kitabu kile cha Matendo sura ile ya kwanza, tutaanzia mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, tutaanzia mstari wa 4. Nataka tujifunze kitu hapa. Biblia inasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari ule wa 4. Alafu twende mstari ule, itabidi nisome tu ili nisikupotezee kini. Nilitaka niruke niende mstari wa 8 lakini acha nisome. Anaendelea kusema mstari ule wa 5. Anasema ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatiza kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Anaendelea anasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyowawekea katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, nataka tuone hapa kwenye ule mstari wa 4 anasema hata alipokuwa akikutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Wakati nasoma hili andiko nilijiuliza, kwa nini Yesu aliwaambia wasitoke nje ya Yerusalemu? Kwa nini alitaka waendelee kusubiri? Lakini nilijiuliza maswali mengi sana. Nikasema hawa ni watu ambao walitembea na Yesu. Hawa ni watu ambao walimuona Yesu akifanya miujiza. Hawa ni watu ambao walimuona Yesu akiwa amefufuka, kwa sababu kwenye Matendo ya Mitume Yesu alikuwa tayari ameshafufuka. Lakini nikaona ya kwamba hawa ni watu ambao waliagizwa na Yesu, wakaambiwa waende wakatoe pepo, na walitoa pepo na wakarudi wakiwa wamefurahi. Sasa swali ambalo nilikuwa najiuliza sana kwamba Yesu alitembea nao na kuna mahali Yesu aliwatuma. Hawa ni watu ambao tayari walikuwa wanamjua Yesu na wameshuhudia. Kwa lugha nyingine walikuwa ni watu waliookoka. Swali lililokuwa linanisumbua, kwa nini aliwazuia wasitoke Yerusalemu mpaka watakapopokea nguvu kutoka kwa Bwana? Baada ya kusoma Biblia ndipo nikagundua ile nguvu ambayo alikuwa anawaambia tunaiona kwenye ule mstari wa 8 wa hicho hicho kitabu cha Matendo sura ile ya kwanza. Kwenye mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo kumbe aliwaambia wabaki wasubiri Roho Mtakatifu. Na kwa nini aliwaambia wabaki wasubiri Roho Mtakatifu? Yesu alielewa ya kwamba maisha ya huko nje, Maisha ya huko nje hawawezi kuyamudu pasipo Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo alikuwa anajaribu kuwathibitishia ya kwamba huko nje maisha yake ni maisha yenye majaribu na mateso. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna ambaye ataweza kusimama. Asifiwe Yesu. Kwa pointi hiyo nikapata ujasiri wa kuanza kutaka kujua Roho Mtakatifu amebeba nini. Roho Mtakatifu amebeba nini? Na kwa sababu niliona kama hawa ni watu waliomjua Yesu, kama hawa ni watu waliookoka, kama hawa ni watu walioona matendo makuu ya Bwana, hawajahadithiwa na mtu, wameona kufufuka kwake, hawajahadithiwa na mtu, wameona namna ambavyo akitembea juu ya maji, hawajahadithiwa na mtu, wameona akilisha watu makundi mikate, maelfu ya watu akiwalisha mikate na samaki wachache sana. Wameona mambo mengi bila kuhadithiwa, lakini bado wanaambiwa wasijaribu kuyamudu maisha bila Roho Mtakatifu. Nilijiuliza maswali mengi sana. Kwa mantiki hiyo nikasema, okay, kama wao hawakuweza kuyamudu maisha yao ya wokovu bila Roho Mtakatifu, nikasema sembuse mimi ambaye nimeokoka. Nikaja kugundua ya kwamba maisha tuliyo nayo ni maisha yaliyojaa majaribu na mateso. Na Yesu alielewa hilo. Dunia imejaa giza, imejaa majaribu, imejaa vita, imejaa mashambulizi, imejaa kila aina za silaha za kuzimu. Shetani anapambana kuhakikisha kwamba anataka kuliangusha kanisa, kuangusha walio na imani, kuangusha waliookoka. Mishale ni mingi nao waelekea watu waliookoka. Kwa hiyo kumbe imetupasa kuongozwa na Roho Mtakatifu, otherwise huwezi ukafaulu. Na ndio maana basi Yesu mwenyewe aliamua kuambia msitoke nje ya Yerusalemu mpaka mtakapopokea Roho Mtakatifu atakayewapa nguvu. Manake ile nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni nguvu ambayo itawafanya wayamudu maisha ya nje, wayamudu matatizo, wayakabili majaribu ambayo watakutana nayo bila woga na bila hofu. Kwa nini? Kwa sababu ya ile nguvu ambayo watakuwa wameipokea, na hiyo nguvu ndio itakayowapa mileage, itakayowapa safari ndefu katika maisha ya utumishi wao. Baada ya kuona hivyo nikataka kujua huduma ya Yesu. Yesu huduma yake aliongozaje? Alifanya fanyaje huduma yake Bwana Yesu? Nikagundua ya kwamba huduma ya Yesu tangu kutungwa kwake mimba mpaka kupaa kwake, huduma yake ilisimamiwa na Roho Mtakatifu. Kwa nikagundua kwamba hata Yesu mwenyewe alikuwa ni Mungu kweli, lakini hakuweza kumudu, hakutaka wala hakutaka kujishughulisha wala kujisumbua kumudu maisha ya hapa duniani pasipo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana watu wengi wanajiuliza kwa nini, kwa nini, lakini nataka nikusaidie kabla sijaenda kwenye neno ya kwamba Yesu mwenyewe hakufanya jambo bila Roho Mtakatifu. Tuanze kwa haraka haraka, tutaangalia maandiko. Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 18, hapa tunaona namna hata Yesu mwenyewe kutungwa kwake mimba kulikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mathayo 1, kitabu kile cha Mathayo sura ile ya kwanza na mstari ule wa 18. Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo au kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Wewe hapo umezaliwa kwa uweza wa Mungu, lakini pia ilibidi baba na mama wakutane ili uweze kupatikana. Lakini Yesu hakuwa na baba duniani. Kwa hiyo Bikira Maria alipata mtoto au alipata mimba kwa sababu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kutungwa kwa mimba au mimba ya Yesu ilitungwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaanza kuona umuhimu katika huduma ya Yesu tangu kutungwa kwake mimba, kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ndiye anayehusika katika kila kitu. Lakini kwenye Mathayo 1 sura ile, Mathayo sura ile ya kwanza na mstari ule wa 20, Biblia inaendelea kusema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Hatukuishia hapo. Roho Mtakatifu nikaja nikagundua ya kwamba ndiye aliyemuongoza Yesu nyikani.
ili aende kujaribiwa. Yesu hakujiongoza mwenyewe, aliongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 4, katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 4, Mathayo sura ile ya 4 na mstari wa kwanza mpaka wa pili, Biblia inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia, mjaribu akamjia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, nirudie tena katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, nilipitiliza. Anasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili akajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Target yangu nilitaka uone namna ambavyo Roho Mtakatifu alimuongoza Yesu nyikani ili aende akajaribiwe. Tunathibitishwa kwenye kitabu cha Mathayo. Lakini tunaona katika kitabu cha Luka sura ile ya 4 mstari wa kwanza, tunaona kwamba Yesu alirudi kutoka nyikani akiwa katika Roho. Aliongozwa na Roho akarudi katika Roho. Kwa unaendelea kuona kwamba huduma ya Yesu tangu kutungwa mimba mpaka sasa anaenda kujaribiwa, lakini mpaka anatoka kwenye majaribu, anatoka kule nyikani alikokuwa amefunga, anarudi katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Tuangalie hiyo pointi. Luka 4 mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Luka 4 mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Luka 4 mstari ule wa kwanza. Luka sura ile ya 4 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Nitarudia. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Unaweza ukaona hapa pia kwamba Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani. Biblia inatuambia hali akiwa amejaa Roho Mtakatifu, aliongozwa na Roho, lakini kutoka nyikani alirudi akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona hapa Yesu sasa anatoka nyikani kwa ajili ya kwenda kuanza ministry yake, kwa ajili ya kwenda kuanza huduma yake, lakini akiwa yuko powerful na amejazwa nguvu na Roho Mtakatifu. Tuangalie pointi nyingine ya namna ambavyo Yesu mwenyewe alimtegemea Roho Mtakatifu. Katika kutenda miujiza na matendo yake yote Yesu alimtegemea Roho Mtakatifu. Soma nami kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na mstari wa 38. Tunataka kuangalia kwamba alifanyaje miujiza, alifanya kwa uwezo wa nani? Tunagundua ya kwamba bado alifanya kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na mstari wa 38. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema katika Matendo sura ya 10 mstari wa 38, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho. Narudia, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi alivyomtia Roho, alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo Yesu alipakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu. Mungu alimwanointi Yesu mwenyewe mwanae kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona alifanya miujiza mingi kwa sababu ya ile anointing, kwa sababu ya ile impartation ambayo ilikuwa juu yake. Na ndio maana Yesu alizungumza akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwafungua walioonewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alipakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. I mean, Yesu alipakwa mafuta, alipewa anointing ili akahudumu. Sasa naomba ni clarify hapa. Naomba niweke vizuri kwa sababu mtu mwingine anaweza kahisi kwamba labda na underestimate au namshusha kiwango Yesu na kumelevate Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie Mungu ni mmoja. Roho Mtakatifu ni Mungu, Yesu ni Mungu, na Mungu Baba ni Mungu. Lakini Wanashirikiana katika utendaji kazi. Ni Mungu katika nafsi tatu. Sasa Yesu ambaye ni Mungu Mwana alitegemea huduma ya Roho Mtakatifu ili aweze kukamilisha huduma yake hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaona sasa huduma yake anaianza katika uweza wa Roho Mtakatifu. Lakini tuangalie point namba 5. Roho Mtakatifu ndiye aliyemwezesha Yesu kwenda msalabani, mahali ambapo tunajua Yesu alikuwa desperate. Yesu alikuwa kwenye kipindi kigumu. Tumesema majaribu ni mahali ambapo unajikuta huko kwenye njia mbili, unakuwa kwenye mashaka, ufuate njia ipi, unatamani kuacha kusudi la Mungu. Ndio maana narudia tena, huwezi ukasema kwamba umepita kwenye majaribu kama haujafika kiwango cha kutamani kuiacha imani. Ukiona bado umesimama kwenye imani, hilo bado halijawa jaribu kwako. Jaribu linakuwa mahali ambapo unachanganyikiwa ufate njia gani. Na Yesu tunajua alipokuwa pale Getsemane alifika hatua akamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alipita kwenye jaribu gumu, kwa sababu aliomba mpaka jasho yake ikawa kama matone ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachojaribu kukisema hapa na kukiweka wazi ni kwamba kwenda msalabani pia aliwezeshwa na Roho Mtakatifu. Waibrania 4:19. Kitabu cha Waibrania 4:19. Kitabu cha Waibrania sura ile ya 4 mstari ule wa 19. Waibrania sura ile ya 4 mstari wa 14. Biblia iko wazi na ina clarify. Maandiko yanasema basi wapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike maungamo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye aliyemwezesha Yesu kwenda msalabani. Waebrania 9, sorry nimeenda 4. Oh, Mungu wa rehema anisaidie. Waebrania 9 mstari wa 14. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia inasema basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele, narudia, anasema basi si zaidi sana damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele, maana yake anasema kwa Roho Mtakatifu alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Ninarudia kusema ya kwamba kwa Roho wa milele aliitoa nafsi yake, kwa Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu aliweza kuendea msalaba. Sababu tunapozungumza Yesu kuitoa nafsi yake, tunazungumza nguvu ya Calvary, tunazungumza nguvu ya msalaba, mahali ambapo Yesu alienda kuitoa nafsi yake, kukubali aibu, kukubali fedheha, kukubali kuvulishwa nguo, kukubali kutemewa mate, kuvalishwa taji ya miba, kubebeshwa msalaba mzito. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote aliweza kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Tunaoneshwa hapo. Narudia tena kuweka sawa. Anasema basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake. Kwa hiyo Yesu kwenda msalabani pia aliweza kukamilisha lile tendo kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Lakini bado tunaangalia, tuangalie Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu kutoka kaburini. Nataka nikuoneshe hapa. Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu kutoka makaburini, kutoka kwenye kaburi lake. Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu kutoka kwenye kaburi. Kitabu kile cha Warumi 8:11. Warumi 8:11. Nataka tuangalie hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Warumi 8:11. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 11. Biblia inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu, narudia, lakini ikiwa roho yake, ina maana ni Roho Mtakatifu. Angalia hapo kwenye maandiko, kwenye Biblia utaona imeanza na herufi kubwa. Ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake aliyekaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeangalia huduma nzima ya Yesu kwa haraka haraka. Lengo langu lilikuwa ni kuoneshe umuhimu wa Roho Mtakatifu.
Yesu hakufanya jambo lolote bila kumtegemea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alielewa kama mimi Yesu, yani Yesu sasa aliona kama mimi Yesu nimefanya huduma kwa kumtegemea Roho Mtakatifu tangu kutungwa mimba kwangu mpaka kuzaliwa, mpaka kufa msalabani, mpaka kufufuka kwangu. Nimefanya huduma na kila kitu nimefanya kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Aligundua kabisa kama yeye alimtegemea Roho Mtakatifu na alikuwa Mungu kweli, aligundua hawa ambao ni wanafunzi wake wasingeweza kuyamudu maisha na changamoto za nje bila Roho Mtakatifu. Sasa nizungumze na kanisa duniani kote na wote wanaonisikiliza, nizungumze na Watanzania wote. Nataka niseme kitu kimoja. Haijalishi una kiwango gani cha wokovu, haijalishi umeshika neno kwa kiwango gani, haijalishi unaabudu kwa kiwango gani, haijalishi unatenda mema kiwango gani, haya yote kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako kiwango cha kutosha, kiwango cha kupokea nguvu, nataka nikwambie hauwezi kuyamudu maisha ya dunia hii. Hauwezi ukazimudu changamoto za dunia hii. Roho Mtakatifu ndiye anayewafanya watu wakae kwenye comfort zone. Moja kati ya kitu alicho nacho Roho Mtakatifu ni kukuwekea amani. Amani hii aliitaja Yesu akasema, amani nawaachieni, amani niwapayo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Ina maana akiwa anamaanisha kwamba ulimwengu nao huwa unatoa amani yake. Kuna amani zingine ambazo watu wanazitafutia baa, anaenda na kunywa pombe anapata amani, lakini amani hii huwa ni ya dakika chache. Pombe kiisha, amani inaondoka. Watu na wanadamu na watu mbalimbali wanaokuzunguka wanaweza kukupa amani, lakini amani yao haidumu. Amani unayopewa na Yesu, nikiwa namaanisha amani anayokupa Roho Mtakatifu ambaye akikaa ndani yako, hiyo amani haiwezi kasumbuliwa na mazingira ya nje. Amani ya Roho Mtakatifu ni amani ambayo inakuweka kwenye comfort zone katikati ya mazingira magumu. Wakati watu wengine wakiwa wanaendelea kulia, wakati watu wengine wakiwa wanatafuta msaada kwa njia za kibinadamu, wewe hautokuwa na taharuki. Kwa sababu gani? Unamjua Mungu unayemtumikia, unamjua Mungu unayemwabudu, lakini Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuweka kwenye comfort zone, kwa sababu amani ya Roho Mtakatifu haiangalii mazingira ulionayo. Amani ya Roho Mtakatifu haiwezi ikatingishwa. Nataka kusema kitu kimoja. You cannot be shaken by the outer environment, by the outer circumstances. Mazingira ya nje hayawezi kuathiri imani yako kama imani yako imejazwa na Roho Mtakatifu. Tuko katika mazingira ya magonjwa, tunajua tuko kwenye mazingira ya ugonjwa wa corona. Watu wamekuwa na taharuki. Imefika wakati tunatafuta msaada. Sisi tulio wa imani tunatafuta msaada kwa wasiokuwa na imani. Tunamwacha Mungu wetu. Lakini sisi kama kanisa tulitakiwa tuwe makimbilio. Sisi tulitakiwa tuwe makimbilio, lakini leo imefika wakati wasiokuwa na imani na wasioamini kama Mungu yupo, ndio hao tunaanza kuwakimbilia leo. Sawa, sikatai, lakini je, imekuwaje? Biblia inazungumza wazi. Inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Anayemtegemea mwanadamu kivipi? Ngoja tuangalie. Hii ninasemeshwa na Roho Mtakatifu. Nasemeshwa na Roho Mtakatifu. Tuangalie katika kitabu cha Yeremia. Ni Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie hapa. Tuangalie hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasemaje? Biblia kuna kitu inasema hapa. Amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Ngoja niangalie hapa ili andiko alafu nikuoneshe. Mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni mtu yeyote anayeleta maarifa ambayo yanakutenga na Mungu wako. Maarifa yoyote ambayo yanamfanya Mungu asiwe na nafasi kwako. Mungu anakuwa wa mwisho, lakini mwanadamu anakuwa wa kwanza. Unapotegemea hekima ya mwanadamu, unapotegemea maarifa ya mwanadamu, tayari unakuwa kwenye mazingira magumu sana, kwa sababu Biblia inazungumza kwa mtu anayemtegemea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja niangalie andiko hili. Ngoja niangalie hili andiko alafu tuendelee hapa. Kuna kitu nasemeshwa na ni lazima nikiweke sawa hapa ili tuelewe kwamba tunamhitaji nani katika mazingira yote. Bwana Yesu apewe sifa. Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kuna andiko liko katika Yeremia linasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Ehe, ni Yeremia 17. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuoneshe hapa. Nataka nikuoneshe hapa katika kitabu kile cha Yeremia 17. Katika kitabu cha Yeremia 17 ndio. Mstari, nitaanzia mstari wa 5. Anasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Naomba niweke wazi hili. Kuna watu ambao sasa hivi wanamuona Mungu hafai. Kuna watu ambao sasa imefika kipindi wanategemea maarifa ya kibinadamu, wanategemea hekima za wanadamu, na wamewapa nafasi ya kwanza. Chochote ambacho unakipa nafasi ya kwanza kuliko nafasi ya Mungu, manake Mungu umemwacha. Yaani haijalishi kwamba utategemea njia zozote za mwanadamu, lakini kama utakuwa umemfanya Mungu kuwa namba moja kwako, hapo sawa. Lakini point inapofika unamwacha Mungu, Mungu anakuwa wa mwisho, lakini mwanadamu anakuwa on top, na inafika wakati unapuuzia neno la Bwana na unamtegemea mwanadamu, kuna laana hapo. Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Biblia inasema, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Lakini Biblia inaendelea kusema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika wakati wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Sasa ninachotaka kusema hapa ni kwamba kwenye mazingira yoyote magumu ukiwa na Roho Mtakatifu, kwenye mazingira yoyote ambayo watu wengine watakuwa wana mashaka, watu wengine watakuwa wanapita mahali pagumu, kama utamtegemea Roho Mtakatifu atakuweka kwenye comfort zone. Kama utamtegemea Roho Mtakatifu kwa kiwango cha ukamilifu, atakuweka kwenye mazingira ambayo utaendelea kustawi na kufanikiwa katikati ya giza. Nataka niseme kitu kimoja. Nguvu mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kung'aa katika giza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajawahi kuzuiliwa na giza. Mungu hajawahi kuzuiliwa na mashaka wala majaribu. Katika mazingira yote Mungu bado ana uwezo wa kutenda. Ninachotaka kukiweka wazi na kukiweka sawia hapa ni kwamba tunaweza tukawa tunapita kwenye mazingira magumu, lakini usije ukasema kwamba Mungu haoni. Usije ukasema kwamba Mungu hayupo. Sikiliza, hata katikati ya giza Mungu bado anaweza kufanya jambo. Kwa nini? Biblia inaniambia katika kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 4, maandiko yanasema kwamba na ndani yake nani? Yesu ambaye alifanyika neno, ambaye leo tunamuona kama Roho Mtakatifu, kwamba na ndani yake imo nuru, nayo nuru yang'aa gizani. Nuru ya Mungu wakati mwingine inahitaji giza Ili thibitishe. Nataka kukuambia kitu kimoja, mtu wa Mungu. Mungu hajawahi kuzuiliwa na mazingira. Hajawahi kuzuiliwa na majaribu. Na labda niweke wazi kwamba sisi kama wanadamu tumekuwa very emotional. Tumekuwa very emotional. Tumekuwa emotional kiwango ambacho Mungu tunamlazimisha aone matatizo tulionayo na yeye ayaone kama tunavyoyaona sisi. Narudia, nasema hivi, tumekuwa watu wenye paniki, kwa hiyo tunamlazimisha Mungu, tukipaniki sisi kwa sababu ya majaribu na mazingira, tunamlazimisha Mungu naye apaniki kama sisi tulivyo paniki. Na kuna muda tunamlazimisha Mungu aone ukubwa wa tatizo tulio nao kama vile sisi tunavyoona. Tunamlazimisha Mungu aone tatizo la corona kama sisi tulionavyo. Na ndio maana leo ni halali watu kuacha imani, kwa sababu wao wanaliona tatizo ni kubwa. Kwa hiyo mbele ya Mungu wanalazimisha kwamba na Mungu naye analiona tatizo hivyo hivyo. Mungu haongozwi na emotions. Mungu haongozwi na panic. Na nataka nikusaidie, kama unamuomba Mungu kwa panic, Mungu hasikiliziagi vitu viwili. Mungu hasikilizi manunguniko. Mungu hajibu panic ya mtu. Unapoenda mbele za Mungu, unatakiwa cha kwanza usalende mbele za Mungu, umuone Mungu ni mkubwa kuliko tatizo, alafu relax, alafu muombe Mungu. Shida ya watu wengi leo, tumekuwa tunalazimisha Mungu kwa sababu leo corona inatisha, kwa tunamlazimisha Mungu naye aione corona kama sisi tunavyoitazama. Hello, Mungu ni Mungu bwana. Mungu ni unlimited. God cannot be limited na corona hata siku moja. Mungu hazuiliwi na matatizo. Ni sawa kweli ni tuko kwenye mazingira magumu, lakini nataka nikwambie kwamba huduma ya Roho Mtakatifu ndani ya moyo wa mtu ni kumweka kwenye comfort zone, kumweka kwenye mazingira sahihi, kwa sababu hata maaskari wanajua huwezi ukapigana vita ukiwa umepanic. You cannot fight battle while you are desperate. Narudia tena, vita haipiganwi tukiwa tumepanic. Vita inapiganwa kwa utulivu. Unapofika kwenye hali ya sintofahamu, unapofika kwenye majaribu, huna njia wala mlango wa kutokea, unatakiwa kumtafuta Roho Mtakatifu. Lakini kuna muda ambao ninaweza nikasema wakati mwingine mazingira kama haya ndipo yanatusaidia. Labda nizungumze, giza zingine zinaweza zikaja kwa kusudi la Mungu kabisa. Kuna giza ambayo Mungu anairuhusu ije, lakini anairuhusu kwa lengo gani? Anairuhusu kwa lengo la kutambua bidhaa feki na bidhaa original. Narudia tena, kuna wakati tunahitaji tuweke vifaa vyetu kwenye mazingira ya kutu ili tujue kifaa gani original na kifaa gani feki. Kifaa original kitaendelea kudumu, lakini kifaa feki kitakufa. Nikiwa namaanisha kwamba wakati mwingine tunahitaji kuliona giza ili tushuhudie nuru zilizo ndani ya watu wanaojiita wameokoka. Kuokoka si kukalili mistari. Kuokoka si kwenda Jumapili kanisani. Kuokoka si kumuita Yesu Yesu kila saa unataja Yesu. Kuokoka si tu kuishi maisha ya kujiita mimi nimeokoka, naenda kanisani unasoma neno na nini. Kuokoka ni kazi halisi ya Roho Mtakatifu iliyofanyika Calvary kwa njia ya msalaba, ikiwa ni pamoja na msamaha wa dhambi. Kuokoka ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya wanadamu. Kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, wokovu wako ni bure, na hapo ndio tutapima wokovu wako. Kwa sababu gani? Biblia inaniambia kwamba Mungu hakutuumbia roho ya hofu. Mungu hakutuumbia roho ya hofu, lakini alituwekea roho ya ujasiri. Sasa kama tuliwekewa roho ya ujasiri, roho ya hofu naitoa wapi? Maana yake ni kwamba mahali palipo na hofu, ujasiri haukai. Mahali palipo na hofu, imani haikai. Na mahali palipo na imani, hofu haikai. Ukishakuwa na hofu, maana yake imani haipo. Na ukishakuwa na imani, hofu inajitenga. Hofu na imani havikai nyumba moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiniambie kwamba majaribu Majaribu hayaachi kuja, majaribu yatakuja kwenye mazingira yote. Lakini shida ni kwamba unapitaje kwenye majaribu. Sasa nirudi kwenye somo letu. Somo letu linasema Vision Beyond Your Temptations. Maono zaidi ya majaribu yako. Tumeona majaribu ni nini na tunajua sasa hivi jamii yote iko kwenye majaribu. Lakini pia tunaona kabisa ya kwamba watu wamepoteza maono. Sasa nataka nikuoneshe unawezaje kuwa na maono, unawezaje kuwa na matazamio, na nikuoneshe huduma nyingine ya Roho Mtakatifu katika majira na nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Nataka nikuoneshe hapa kitabu kile cha Wakorinto wa pili. Nataka nikuoneshe hapa sasa uelewe nilikuwa namaanisha nini. Wakorinto wa kwanza. Kitabu kile cha Wakorinto sura ile ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 2, nitaanzia mstari wa 9 mpaka wa 11. Nitaanzia mstari wa 9 mpaka wa 11. Biblia inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mstari wa 10 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho Mtakatifu. Narudia, lakini Mungu, mstari wa 10, ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Mstari ule wa 11 anasema, maana ni nani katika binadamu ayajuae ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake, iliyo ndani yake? Vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Naomba unisikilize hapa, mtumishi wa Mungu ambaye unatufuatilia kupitia YouTube. Ni kwamba Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetufunulia mafumbo ya Mungu. Lakini Roho Mtakatifu anatufunulia yajayo. Lakini kazi nyingine ya Roho Mtakatifu yeye ni kwamba yale ambayo tumeahidiwa wale tunaompenda Bwana, ambayo watu wengine wapagani, watu wengine ambao wanajiita wameokoka, wanaamini nguvu za Mungu ni kwenye kukemea pepo tu, wanaamini nguvu za Mungu ni kwenye miujiza tu, lakini hawana Roho Mtakatifu ndani yao ambaye anaweza akawafunulia siri za nyakati za mwisho. Kwa hiyo wanatakiwa kusikia hili ya kwamba Roho Mtakatifu kazi yake nyingine, kazi yake ya msingi ni kutufunulia yale ambayo masikio hayajawahi kusikia, akili ya mwanadamu haijawahi kusikia, mganga wa kienyeji hajawahi kusikia, madaktari hawajawahi kusikia, wanasayansi hawajawahi kusikia, walimu hawajawahi kuona, maaskari na wanajeshi wote hawajawahi kuona, lakini wale wampendao tu ndio ambao wanaona, kwa sababu Roho Mtakatifu anawafunulia, na mambo hayo amewaandalia wampendao, mambo ambayo hayajawahi kusikiwa wala kuonekana. Sasa Biblia inaendelea kueleza, Mtume Paulo anaendelea kuandika, anasema kwamba lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza hata mafumbo ya Mungu. Nataka unisikilize kwa dakika chache tukiwa tunaelekea kumaliza. Mtu wa Mungu, linapotokea tatizo kwa mwanadamu, linapotokea tatizo ama jaribu, kiwango cha kumfanya mwanadamu kukata tamaa, kiwango cha mwanadamu kumfanya mwanadamu atamani kumwacha Mungu, linapotokea tatizo la aina hiyo, ni dhahiri kabisa tunathibitishia kwamba mwanadamu huwa haoni mbele, anaona giza. Narudia tena, linapotokea jaribu gumu, ndio maana kuna mtu anaweza akapatwa na jaribu akasema kwa kweli nitakufa, kwa kweli anajitamkia, sidhani kama nitavuka. Hili ni jaribu limemfanya asione kesho yake. Inafika wakati mtu anapita kwenye mazingira magumu, anaona kabisa kwamba sitoboi. Vijana wa leo wanasema, anaona kabisa sitoki hapa, anakata tamaa. Sasa mazingira tulionayo, kanisa kwa ujumla limeingia kwenye mazingira ya sintofahamu, limeingia kwenye mazingira ambayo halioni tena mbele, linaona giza. Nataka nizungumze na wewe ambao unanisikiliza, wewe umeokoka ama hujaokoka, Unamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunaweza kuonyeshwa kilicho mbele yetu. Na ndio maana somo linasema maono zaidi ya majaribu. Kazi ya Roho Mtakatifu si kukuonesha majaribu yaliyoko mbele yako. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuonesha faida baada ya majaribu, ni kukuonesha maono baada ya majaribu, ni kukuonesha mbele. Hakuoneshi hapa. Roho Mtakatifu anakuonesha nini kinachofuata baada ya majaribu. Kazi ya Roho Mtakatifu anakuelevate, anakunyanyua, anakupandisha juu ya milima, milima ambayo ni matatizo, milima ambayo ni majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tatizo tunaliita mlima, jaribu tunaliita mlima. Kwa nini? Kwa sababu linakufunika usione ng'ambo. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo ni kukuelevate, ni kukunyanyua. Roho Mtakatifu ni kama winchi ambaye anakuinua juu kuliko majaribu ulio nayo, anakuinua juu kuliko matatizo unayopita. Kazi yake yeye ni kuanza kukuonesha vitu ulivyoahidiwa baada ya kuvuka kwenye haya matatizo. Kwa hiyo anakuonesha mbele. Kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu haondoi matatizo mbele yako. Kuna wakati mwingine anaamua kukuelevate na kukuinua, unaanza kuiona kesho yako. Kwa nini? Moja kati ya kitu ambacho shetani anakifanya wakati wa majaribu na wakati wa matatizo ni kuwapofusha watu kulikosa tumaini, kutoiona kesho yao, kwa sababu maono ni tumaini. Maono ni tumaini. Maono ni maono, ni tumaini. Ni imani iliyobeba matumaini ya kesho yako. Sasa watu ambao wanaona sasa hivi watu wanakufa, wanapokea habari za mauti kila mahali, wanakubali kupokea taarifa sawa, wanapokea taarifa za mauti. Sisi tunapokea taarifa za uzima wa milele, kwa sababu Injili ni habari inayoleta wokovu. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wamepoteza tumaini, wamepoteza vision, hawaoni mbele, wanaona mlima, hawaoni kesho yao. Lakini sisi tuliookoka tunaimba na kumtukuza Mungu. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuelevate. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuinua, anakupandisha juu zaidi ya huo mlima, halafu anakufunulia kile kilichoko mbele yako, anakufunulia kile ulichoahidiwa, anakufunulia baada ya korona nini kinakuja, baada ya matatizo yaliyopo nini kinafata. Kwa hiyo wewe hautohangaika kupambana na tatizo lililoko mbele yako, utapambana kuhakikisha kwamba unayafata malengo yako. Sijui kama watu wamenielewa hapa, lakini ninachotaka kusema ni kwamba wakati mwingine Roho Mtakatifu haondoi majaribu mbele yako. Wakati mwingine Roho Mtakatifu haondoi matatizo yaliyokukabili, ila anachofanya cha kwanza ni kukuelevate, ni kukuinua, alafu unaona ahadi uliyowekewa mbele. Kwa nini? Hata Biblia inaniambia kwamba Yesu aliweza kuendea msalaba na aliweza kuivumilia aibu na fedheha, alikubali yote kwa sababu ya ahadi aliyowekewa. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho ni kwamba ahadi alivyofunuliwa, ahadi iliyoko mbele yake, hakutazama tena aibu ya hapa duniani, hakutazama kuhusu mateso ya msalaba, bali alitazamia mbinguni, alitazamia mbinguni. Kwa vision ya Yesu, vision ama maono ya Yesu yalikuwa ni juu mbinguni, yalikuwa sio ya juu ya matatizo. Kwa hiyo unapokuwa na vision inakusaidia kuvumilia, inakusaidia kuvuka kwenye matatizo kwa sababu unatazamia mbele. Na ndio maana wale ambao wanajeshi ambao wameenda depo watakubaliana na mimi. Unapoenda depo mwanzoni, unaweza kuwa unapata mateso, unapelekwa hivi, unafanya hivi, lakini lengo la viongozi wako ni kukujenga na kukuimarisha. Na wewe pia utakayeweza kuvumilia mpaka mwisho, unavumilia si kwa sababu unavumilia, unavumilia kwa sababu unajua baada ya hapa kuna mahali naenda, baada ya hapa kuna mahali naenda kukaa ofisini, baada ya hapa naenda kuwa askari mkubwa, baada ya hapa naenda kupandishwa cheo. Ndio maana unakubali kuvumilia haya mateso. Kwa nini? Una vision mbele kwamba kuna mahali naenda. Mateso yasiyokuwa na vision ni mateso yanayosababisha mauti. Majaribu ambayo yanakuwa yamefunga maono ya mtu, yamefunga na kupofusha macho ya mtu asione kesho yake, yanazalishaga mauti.
Sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuonesha kwamba hauna muda wa kupambana na mlima, hauna muda wa kupambana na moto, ni muda wa kumtazama Roho Mtakatifu. Tunaona huduma ya Roho Mtakatifu iliweza kuwapata kwa kumtegemea Mungu kuliko kitu chochote. Tunaona Shadraka, Meshach na Abednego. Shadraka, Meshach na Abednego, kuna mahali walipokataa kuisujudu sanamu ya Nebukadreza. Ilikuwa ni wakati mgumu, mtu wa Mungu. Ni rahisi sana kusema Shadraka, Meshach na Abednego kuna mahali walipita, ukatamka, ukasema, lakini jaribu kuvaa viatu vyao kuingia kwenye tanuru la moto. Ikiwa moto wa gesi tu ukiugusa hivi unaungua. Sasa tanuru la moto alafu unaingia mwili mzima. Hawa watu walitamka neno moja ya kwamba tunajua Mungu atatuokoa na huu moto, lakini hata kama hatutuokoa na huu moto, hatuwezi kusujudu sanamu ya Nebukadreza. Wakiwa na imani ya kwamba kuna wakati Mungu pia anaweza sikutoe kwenye jaribu, lakini kuna wakati Roho Mtakatifu akapita nawe kwenye jaribu. Nasema hivi, Roho Mtakatifu anaweza sikuondolee jaribu, lakini Roho Mtakatifu akakubali kupita na wewe kwenye jaribu. Sasa unamhitaji Roho Mtakatifu akuelevate, ulione tumaini la Bwana lililoko mbele yako, ili usihangaike kukemea moto, ili usihangaike kukemea simba, ili usihangaike kukemea majaribu. Ni sawa, kuna muda tunahitaji kukemea majaribu, lakini kuna muda tunatakiwa kuangalia tuko na nani kwenye hayo majaribu, kwa sababu watu wengi leo wanakemea korona, watu wengi leo wanakemea magonjwa, lakini hawajajua wanakemea, je, wako katikati ya uwepo wa Mungu au wanakemea tu? Utaniuliza, mtumishi, umeitoa wapi? Kuna majaribu mengine si majaribu ya kukemea. Kuna milima mingine unavuka na unaiacha milima kama ilivyo. Kwa nini? Unavuka na Bwana. Mungu amezungumza wazi kabisa, ujapopita kwenye maji mengi hayatakugharikisha. Hajasema kwamba hautapita, wala hajasema kwamba nitakausha maji ili usipite. No, amesema ujapopita. Kwa maana hiyo kuna majaribu mengine utapita, lakini utapita ukiwa na revelation, utapita ukiwa umejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, utapita ukiwa na Mungu mwenyewe ndani yako. Kwa hiyo utapita naye, utapita naye, kwa hiyo hutogharikishwa. Na ndio maana wanafunzi wa Yesu katikati ya ile tafarani, katikati ya ile dhoruba, walikuwa na Yesu chomboni. Kwa sababu ya kuwa na Yesu chomboni hawakuweza kugharikishwa na maji. Nasema hivi, kuna mazingira ambayo Mungu atavuka na wewe. Mazingira mengine si mazingira ya kukemea, ni mazingira ya kujichunguza, ninapita naye au napita peke yangu? Kwa sababu ukipita peke yako utakuwa mtu wa kukemea kila wakati, lakini ukipita naye kuna muda jaribu jingine utajua mimi nimeshakuwa elevated, tayari nimeinuliwa kiwango, ninatazamia ahadi, si muda tena wa kupigana na mlima, maana nimekuwa transformed, nimepandishwa kiwango cha juu, imani yangu imekuwa transformed. Kwa hiyo natazama mafanikio mbele, sitazami hapa. Nataka kusema kitu kimoja, ya kwamba wakati wa Misri wanalia, kuna eneo moja liliitwa Gosheni. Ndani ya hiyo hiyo Egypt, ndani ya hiyo hiyo Misri, kuna eneo lilikuwa linaitwa Gosheni. Hili eneo walikuwa wanakaa wana wa Israeli wakati kukiwa na mapigo mengine huku yanaendelea, likiwa ni pamoja na pigo la giza, likiwa ni pamoja na mapigo mengine, bado huku wana wa Israeli waliendelea kula raha, waliendelea kukaa kwa amani. Nasema hivi, kuna wakati huhitaji kuwakemea simba, huhitaji kuwakemea simba, maana simba lazima wawepo. Nasema hivi, kuna wakati mwingine huhitaji kupambana na simba, bali unahitaji kujua ni nani unayeingia naye kwenye tundu la simba. Kamuulize Danieli. Hatuoni kwenye Biblia Danieli akiwa desperate wakati anatupiwa kwenye shimo la simba, lakini kwa sababu alikuwa na uhakika na Mungu aliye naye, aliingia naye Mungu kwenye tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa desperate kama huna Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu wala huhitaji kupaniki. Kwa sababu gani? Wakati mwingine Mungu anaruhusu giza ili tujue katika giza hili ndo tutajua watumishi wa kweli. Katika giza hili ndo tutawajua wenye imani wa kweli. Katika giza hili ndo tutawajua watu wanaomtumainia Mungu na wasiomtumainia. Katika majaribu haya ndo tutajua ya kwamba ni nani anayesimama na Bwana. Imani yako isipojaribiwa bado haijawa imani. Imani yako inahitaji giza ili tujue kweli una imani. Kwa hiyo ninachotaka kusema, mtu wa Mungu, unamhitaji Roho Mtakatifu ili akuelevate. Lakini tumeona kwamba Roho Mtakatifu anatufunulia maono.
Ni kwamba katika maisha yetu kama Wakristo, Mungu hajibu maombi ya mtu ambaye hana maono. Narudia, kabla Mungu hajakupa majibu yako au kabla Mungu hajakupa unachokitaka, huwa anataka uwe na maono. Anatamani uone kitu kwanza. Utasema, mtumishi, imekaaje? Nenda kamuulize Ibrahim. Wakati imefika Mungu anataka kumfanya kuwa baba wa mataifa, alimchukua akamwambia, nenda nje, tazama nyota za angani, kama utaweza kuzihesabu, sasa uzao wako utakuwa hivyo. Kwa nini? Mungu alitaka aanze kumpa vision, aanze kumpa matazamio. Unaona nini? Haijalishi alikuwa anapita kwenye majira ya uhitaji wa mtoto kwa muda mrefu, lakini bado Mungu hakutaka kumpa mtoto mpaka alipotaka kuona, mpaka alipoona kwamba Ibrahim sasa kuna kitu amekiona. Na hii imefanyika kwa watu wengi kadha wa kadha ambao Mungu alitaka waone kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu ni Mungu ambaye anataka kukuonesha kwanza ili ujue. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu unaomba lakini hauna matazamio ya kupona. Unaomba lakini hauna matazamio ya ushindi. Unaomba lakini mbele yako unaona giza. Huwezi kujibiwa maombi. Unamhitaji Roho Mtakatifu sawasawa na Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Roho Mtakatifu ambaye atakuwezesha kukuinua juu ya hiyo milima ili uweze kuona nyuma ya milima kuna nini. Ukishaona nyuma ya milima kuna nini, ndio unaweza kuomba. Kuna watu ambao Wakristo ambao sasa hivi wanajua baada ya miaka kadhaa, baada ya corona nini kinatokea. Wapagani wasiokuwa na vision wana sintofahamu, lakini sisi tuliookoka tunajua hii ni dalili ya nini. Wala si muda tena wa kupigana na wanadamu, wala si muda tena wa kupambana na wenye mamlaka, wala si muda tena wa kupambana na watu wenye nguvu, wala si muda tena wa kupambana na wanasayansi, wala si muda tena wa kupambana na madaktari, wala si muda wa kupambana na waliochanjwa na wasiochanjwa. Ni muda wa kukaa na Bwana, ni muda wa kumsikiliza Roho Mtakatifu, ni muda wa kumfuata Mungu aliye hai, ni muda wa kumsikiliza Roho wa Bwana kwamba baada ya hiki kuna nini kinakuja, ili niweze kuvumilia, ili niweze kukubali, ili niweze kujiweka tayari kwa ajili ya kesho yangu. Muombe Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba watu wengi tuko kwenye hofu, tumepoteza matumaini, hatuna maono kwa sababu hatuko na Roho Mtakatifu ndani yetu. Tumemwacha Roho Mtakatifu nyuma, hatumpi nafasi ya kwanza. Kwa maisha yetu yamekuwa ni maisha ya sintofahamu, maisha ya kubahatisha kwa sababu hatuko naye Roho Mtakatifu. Labda nikusaidie tu katika kipindi ambacho unatakiwa kukaa vizuri na Bwana ni kipindi hiki. Si kutafuta miujiza ya Bwana. Unamhitaji Bwana mwenye miujiza. Si muda wa kuhangaika kukemea corona corona. Si muda wa kuanza kuhangaika. Nataka nikwambie kanisa, nataka nikwambie Mkristo, si muda wa kuanza kupambana na moto. Huo muda wa kukemea na moto ungeutumia kutubu dhambi na kujiweka tayari, ingekufaa sana. Ungejitahidi kukaa vizuri na Roho Mtakatifu, kutubu dhambi, kuishi maisha matakatifu, kujiattach na Roho Mtakatifu, kumtafuta Roho Mtakatifu, sio nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu watu wengi sana wanautafuta mkono wa Mungu, lakini hawatafuti moyo wa Mungu. Wanatafuta mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu ina maana wanatafuta miujiza ya Mungu, lakini Mungu mwenyewe hawamtaki. Sasa si muda wa kutafuta mkono wa Mungu, ni muda wa kumtafuta Mungu mwenye mkono wake. Si muda wa kutafuta upako wa Mungu, ni muda wa kumtafuta Mungu. Ni muda wa kumtafuta Roho Mtakatifu, kwa sababu mbinguni hautoenda kwa upako. Mbinguni unaenda kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, hauendi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, unaenda ukiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alihandover kanisa mikononi mwa Roho Mtakatifu. Alilikabidhi kanisa mikononi mwa Roho Mtakatifu. Kwa Yesu haji tu kuangalia waliookoka, anakuja kuangalia walio mikononi mwa Roho Mtakatifu. Swali langu, Roho Mtakatifu ni nani kwako?
Kanisa leo limemwacha Roho Mtakatifu ambaye anaweza kutu elevate katika majira na nyakati hizi za mwisho. Tunaona wote ya kwamba walikuwa na Yesu akina Petro, lakini Petro alimkana Yesu mara tatu. Lakini aliporuhusu kuongozwa na Roho Mtakatifu, Petro alikubali kufa kwa ajili ya Yesu. Pasipo Roho Mtakatifu pana hofu, na penye hofu panazalisha unafiki. Pasipo Roho Mtakatifu pana hofu, na penye hofu panazalisha unafiki. Labda niseme kwamba fear produce fake. Uoga unazalisha fake, unazalisha kitu kisicho halisi. Haijalishi umeokoka kiwango gani, haijalishi unakemea mapepo kiwango gani, nazungumza na watumishi, haijalishi unaamuru vitu vinatokea. Hata wanafunzi wa Yesu waliagizwa na Yesu wakaenda wakafanya miujiza. Ina maana walitembea na anointing ya Yesu, lakini walipotaka kuanza kuyamudu maisha ya uinjilisti, walimhitaji Roho Mtakatifu ambaye atawawezesha kufanya kazi. Sio kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu, kutembea na Roho Mtakatifu mwenyewe akiwa katika utendaji kazi. Si muda wa kuhitaji nguvu za Roho Mtakatifu, ni muda wa kumtaka Roho Mtakatifu. Si muda wa kutafuta upako, ni muda wa kumtafuta Mungu mwenye upako. Kwa sababu ukitembea na upako, kuna muda upako unakuwaga limited. Kuna muda upako unazuiliwa. Kuna muda upako unategemea mazingira na mazingira. Lakini Mungu mwenye upako mwenyewe hategemei mazingira. Mungu mwenye upako mwenyewe, ukitembea na Roho Mtakatifu ambaye ndiye Mungu, hautazuiliwa na mazingira, hautazuiliwa na majaribu, hautazuiliwa na magonjwa, hautazuiliwa na vita. Hata kama utabaki kwenye mazingira ya peke yako, nataka nikuhakikishia kwamba ukitembea na Roho Mtakatifu mwenyewe, si kutembea na upako wa Roho Mtakatifu. Ukitembea na Mungu mwenyewe, si kutembea na upako wa Mungu, nakwambia utashinda katika jina la Yesu. Kwa sababu Yesu anaporudi haji kutazama wale ambao wana upako, anakuja kutazama wale ambao wako mikononi mwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu alimkabidhi Roho Mtakatifu kanisa. Kwa hiyo uwe na uhakika anaporudi anakuja kuliangalia kanisa mikononi mwa Roho Mtakatifu. Na faida kubwa ya Roho Mtakatifu ni kwamba unapata mafunuo, unapata maono kwa ajili ya kesho yako. Na ndio maana mwimbaji mmoja wa tenzi aliimba akasema, E Bwana uniinue, manake uinuliwe zaidi ya milima, kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya le mawingu. Kuna mahali anatamka, anasema nipandishwe juu ya milima. Milima anayosema ni matatizo, magonjwa, majaribu. Ameona si muda tena wa kuanza kumwambia Mungu nitoe kwenye mlima huu, nitoe kwenye magonjwa, nitoe kwenye beria. Ninachokutaka ni wewe Mungu nisaidie, unipandishe, alafu nivuke na wewe kwenye hayo magonjwa. Kwa sababu watu wengi tunamtafuta Mungu ili atuponye. Watu wengi tunamtafuta Mungu ili atusaidie kwenye biashara. Watu wengi tunamtafuta Mungu ili atusaidie kwenye uchumi. Watu wengi tunajazana leo makanisani kwa sababu ya hofu, lakini hutakiwi kumtafuta Mungu kwa sababu ya hofu. Unatakiwa kumtafuta Mungu akae ndani yako, tembee naye. Wala huhitaji kuibomoa hiyo milima. Milima itabaki, lakini wewe utavushwa na utaenda. Kwa lugha nyingine nimalize kusema kwamba acha giza lije ili tuitambue nuru halisi ya Kristo. Acha nuru ije, kwa sababu Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 4 inasema ya kwamba na ndani yake imo nuru, nuru ya watu ambayo yang'aa gizani, lakini giza alikuishinda. Maana yake ni kwamba hii nuru anayoisema, hii nuru wakati mwingine inahitaji giza ili ing'ae. Kuna wakati imani yako iliyo ndani ya Roho Mtakatifu inahitaji giza ili tuithibitishe kwamba kweli umeokoka. Kuna muda tunahitaji tulione giza ili tujue ya kwamba kweli unaye Mungu au unadanganya.
Kwa sababu Mungu sio kuita Yesu Yesu, wakati mwingine ni kuvushwa kwenye majaribu. Nimalizie kusema tena ya kwamba si kila moto unahitaji kuuzima wala kuukemea. Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuhangaika kuzima moto, lakini walihakikisha wanamtafuta Mungu wavuke naye kwenye moto. Si kila wakati unahitaji kuwakemea simba, wakati mwingine unahitaji kuvuka na Mungu kwenye hao simba. Simba wanakuwepo, lakini wewe unavuka. Nasema hivi, wakati mwingine hatuhitaji kukemea sana, tunahitaji kujiatachi na Mungu. 90% ya walokole wa leo wanakemea, wanaomba, lakini wanaenda mbele za Mungu kwa sababu ya mahitaji. Kwa wanaenda very emotional, lakini ndani yao hawana Roho Mtakatifu. Nimalize kusema unamhitaji Roho Mtakatifu atakayekuelevate siku zote za maisha yako. Lijapo giza utasimama kwa sababu unamjua unayemtumikia. Shalom, shalom.